Yaani unapoamka asubuhi kabisa kabla hujakucha, fikiria kama wewe ni kaka unaishi vipi. Hey, Tasha. Tasha.
Bea kaka.
Njoo hapa nikupe maagizo, nikupe mamlaka ya kuishi duniani. Sio unakaa kaa ndani kama utumbo.
Beka.
Mbona unaamkia? Sasa siku hizi tunalingana au sio tunalingana kisa wewe siku hizo unajiita sijui nini mama snap. Kia. Alafu sikiliza, nini ila kuna issue nimeconnectiwa inabidi nikaiangalie iko vipi. Najua hapa mjini tusipojihangaisha sisi hatuwezi kuwa watu. Hii kibanda cha ulisi tumeachiwa tu, bahati mbaya baba na mama wamekufa tu. Sio kwamba wamekufa watake, wamekufa wanataka, maana siku zao zishafika. Hawezi kuishi miaka buku, hata Yesu mwenyewe hakuishi miaka buku. Nabii Isa huyo. Hakuishi miaka buku. Kwa cha msingi sikiliza. Mimi nakuacha hapa. Pale kwa Mange kuna shilingi 3,000. Nenda kanunue kilo moja. Kilo moja nyingi hatumalizi. Nunua nusu au robo. Wewe unakula robo? Maana siku hizi mdogo wangu unakuja na kiepe sasa hivi. Uta bwana gani huyo?
Umekiona?
We acha tu. Nashangaa mdogo wangu na kila siku nashangaa nikija tu nakutana na mifupa mifupa na kipapatio umeitunzia. Unaponipenda sasa. Ndio maana nikasema dada, nimekuja na pesa mkononi.
Jana
Leo kidadi, leo kidadi.
wewe.
Dada!
Kazi njema kaka.
Nimekuja na pesa mkononi.
Yaani kaka akiingia viatu akitoka viatu eka eka.
Hebu ngoja kwanza. Ah?
Oh baby huyo. Wow. Mpenzi wangu kwa amekumisi.
Niambie.
Poa, uko poa?
Uko poa.
Alafu na mkosi kaka katoka.
Ametoka tena? Lakini sio mbaya. Tumfikishie hata taarifa basi.
Niambie mpenzi wangu.
Hebu tukae kwanza kidogo. Umeona sasa? Mimi bwana jua jana nimelala, nimelala, nimelala nikaamka. Usiku hiyo saa 8 hiyo sasa nilikuwa sijapata usingizi.
Wewe.
Umeona sasa? Nikafikiria sasa kama hivi mimi nina mpenzi. Lakini mpenzi mwenyewe ndo kama hivyo, tunatoka, tunarudi. Umeona? Sasa nikafikiria sasa, kwa nini sasa mimi nisije nyumbani asubuhi? Sijui unanielewa sijui. Nisije nyumbani asubuhi basi nije kuambia tu kitu kama kwa mimi nataka nikuoe.
Ha! Unioe?
Mimi nataka nikuweke. Nikuweke ndani.
Wow, mume wangu hapo leo umeongea jambo jema. Yaani katika siku umeongea point. Hiyo point mume wangu. Mimi fikiria nini au kuna mtu kakushauri?
Nani? Si umenishauri wewe, wewe mwenyewe ndio umenishauri kwa sababu ndo kama uzuri wako wewe miwani hiyo kama
Wewe usiniambie.
Kwa ndo hivyo bwana nikaona sasa, lakini sasa nikafikiria mama hayupo. Kasha dedi. Baba kavuta kamba. Umeona bwana? Sasa nikafikiria lakini yupo kaka. Japo sana naye ndo hivyo sasa, unajua, waluwalu. Ana vimaneno vingi.
Wewe unamjua?
Namjua.
Mvumilie tu, si ndio shemeji yako.
Lakini sasa ndo hivyo sasa inabidi sasa umwambie bwana sikia mimi ndo kama hivyo mimi kama vile mahali fresh maana mimi mshiko vipo sasa mvile mshiko kama taka. Si unajua? Yeye mimi najua yaani kaka namjua anapenda nini? Maokoto.
Yule energy mbili tu anatulia pale.
Umeona?
Kwa hiyo tutampa energy, tutaanza kumuelekeza kuhusu ndoa yetu.
Umeona?
Kazi ngumu.
Tutengeneze familia. Sio tunakaa tu tunatoka tunarudi nyumbani. Unarudi nyumbani kwenu. Mazoea ukaa na kakako mwisho wa siku ndo kama hivyo. Kwa hiyo inabidi uje nyumbani nikuweke ndani.
Mpenzi wangu mimi jambo uloamua ni nzuri sana mpenzi wangu. So inabidi nikuzale watoto 6 au 12.
Kutadadeki. Yaani wewe unasema watoto sita wakati mimi naona kama wengi. 12 wanatengeneza timu. Wanatengeneza kijiji.
Ha, mume wangu ya mambo yametokea wapi tena?
Kwa nini umekuwa we.
Wengine watakuwa kichaa, wengine chizi, wengine watakuwa walimu, wengine marubani huko wewe unasema wengi.
Kai eti walimu.
Hi?
We. Inakuja kweli? Eti machizi. Aka mbona katumbo kadogo sasa unasema siri 12.
Mume wangu sasa tumbo na sana nakubeba mimba mume wangu. Nabeba tena tunazaa wawili mapacha mapacha. Tunazaa mara 6 tu hapa tu 12.
Acha.
Mpenzi wangu hata usijali. Sasa mpenzi wangu usikasirike mimi kwambia hivyo, mimi na maana yangu. Chekisha nikizaa mtoto mmoja au nikizaa watoto wawili, mmoja mfuate mjomba wake huyo Kapipi unavyomjua.
Amfuate huyo Kapipi. Yaani ashu mtu mwenyewe. Amfuate Kapipi jamani. Simpata shoti hiyo.
Sasa kwani anafuata Kapipi kwani ndo kamzalisha yeye?
Si kuna vya ulisi, hawalisi akili, wanalisi matendo, watalisi matendo yake ule Kapipi ule itakuwa ni shoti.
Sikia sasa, mwambie kaka yako sasa hivyo bwana, sehemu ndo hivyo nitakuweka.
Sawa mpenzi wangu, mimi kaka akija nitamwambia.
Wewe mimi ndo hivyo nanyorosha.
Haina shida mpenzi wangu.
Dada, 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 dada. Dada, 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 dada.
Kaka huyo.
Dada, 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 dada. Nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa. Nimepagawa, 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 nimepagawa. Kumbe kila siku tunakuwa maskini, utajiri tunao. Dada wewe una pesa, kila siku nakaa nahangaika Kapipi napataje pesa? Na kwaje maarufu East Africa wanijue Tanzania nzima, niwe na kama Diamond Platnumz au niwe kama kina nani, kina Mo Bakhresa, kina nini, kina Manji, kina Lil Wayne, Lil Woya, kina Lil Wayne nimechapia hapo Lil Wayne. Au sio? Dada una pesa. Alafu kitu kingine, nikija hapa kaka kipapatio kakuletea shemeji yako, kumbe mwenyewe nanunua, au sio? Sasa sikiliza, mimi nimeenda kwa Kamchape. Sasa nimeambiwa dada, twende mimi na wewe, bamba tu bamba, kitanda kimoja, shuka moja, tunalala. Tukitoka hapo, hapa tunaweka gorofa. Alafu nakuja hapa na range tu, gari tu. Mata nikitema. Huko chini sasa.
Kweli wewe cheese kweli. Yaani ukalala na mimi?
Ni umaskini dada, sio utajiri wala sio kutaka mimi, kwani wewe mke wangu, wewe si dadangu.
Oh, ulishaambiwa umekaa akili hivyo una akili kweli?
Sio na akili. Wewe maisha umealizia? Wewe acha ushika.
Kaka niache bwana, mimi sina na wewe.
Naomba.
Kaka mimi sina wewe.
Naomba. Yaani kila siku mimi nakuwa maskini tu.
Hapa picha natoka vibaya. Isa. Shoga yangu. Shoga yangu. Njoo basi tupige story huku. Wewe msubiri huyu. Nini tena? Hii shoga yangu. Au ndio ushakuwa mkubwa? Makubwa haya. Shoga yangu, ndio vishaumana au? Masikuelewi.
Shoga yangu, nisikuelezee. Nashinda hata nianzie wapi kuelezea.
He? Nielezee.
Nahisi kama nikikwambia nitakugombanisha na kaka. Nahisi yaani nikiongea ukweli, sasa nitawapa ugomvi kati yenu. Mimba hii ni ya kakaangu.
Kakako huyu.
Hii kaniambia tukifanya hivyo ndio tutapata utajiri. Tunaona maisha yenyewe hapa nyumbani.
Kapipi huyu huyu unayemjua?
Ndio wifi.
He, si kakako huyu.
Kaambiwa huko sio akifanya hivyo napata utajiri. Kanikokota mimi hata nilikuwa sitaki wifi yangu. Kanivuta.
Shoga yangu singepiga hata kelele. Wakaja kukusaidia.
Wifi, mimi sio mtoto. Mwenye nilijua nilijiongeza mambo hayo. Wifi, inauma wifi yangu ila basi.
Sasa nafanya nini?
Mimi siwezi wifi kutoa mimba.
Shoga yangu tulia kwanza.
Sio tulia.
Shemeji, mambo.
Mambo makubwa.
Karibu kaa hapa.
Hebu ngoja kwanza, mimi sijaelewa nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Umesema kakao akafanya nini?
Seti, hamna.
Wewe.
Mpenzi wangu.
Wewe kaka.
Ayayayayayayaya. Aya. Ah, shemeji, shemeji upo? Shemeji umekuja. Shemeji ninachokukubali ni kitu kimoja. Shemeji unapenda kujiongeza. Shemeji unapenda kuja na kuku kidali, kuku kipapatio. Shemeji unapenda kuja na firigisi. Shemeji nakuelewa.
We kaka wewe, hem tulia bana.
Sina msifia shemeji au? Au shemeji nakosea? Uje na kuku. Ila kwa kweli, eh?
Unajua nini?
Eh.
Hongera.
Nini?
Ana ujauzito.
Wewe umejua?
Kwa umeamua Na ujauzito. Na kwa mjomba sio?
We.
Dada mdogo wangu hongera sana. Umezaa na kibomu. Hongera sana. Yaani kama umezaa na kibomu hongera sana. Eh? Yaani
Sio mimi, sio mimi.
sio wewe? Nani tena huyo? Eti Tasha, nani kakutia ujauzito huo?
Sema.
Eti sema nani kakupa ujauzito huo?
Sema.
Ah, wewe wasikiza. Kwa sasa hivi humtaki dadangu, mdogo wangu au sio? Jibu swali.
Baba yake nasikia si
Wewe nini ngoja.
Ni ujauzito wa kaka.
Umesikia? Alafu unaopoka lopoka tu.
Kaka nani?
Si wewe hapo Kapipi.
Ngoja kwanza. Yaani nyewe mnakula kila siku mitoko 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 hapo eti ujauzito wa kaka. Sio. Wewe nyanyuka kila wewe. Kila siku.
Waache bana.
Wewe ngoja ngoja. Leo mnatia ujauzito, mnasema siji ujauzito wa kaka. Mimi naweza kupa ujauzito. Mapiskali kama wao kia kia. Na wapeni kiapo, tusikizane. Na wapeni kiapo. Mnaoana kuanzia lini na saa ngapi na dakika ngapi na mnanipa mahali shilingi ngapi?
Nini wewe?
Na ngoja, nahitaji kujua mnaoana lini, saa ngapi, muda gani na mnalipa mahali shilingi ngapi? Keke pesa ya Kitanzania sio dola.
Kaka nani waje wakati mimi na mimba yako?
Umesikia?
Hapo sasa, hapo.
Umesikia?
Sema hivi. Mnaoana lini wewe? Na nini na huyo hapo.